Lakini Dulla Makabila, on to the next one. Kuna rumors nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na Dulla Makabila kwamba ni king'asti, anategemea kulelewa hapa mjini. Na hivi recently tumepata story kwamba kule alipokuwa anaishi Sinza kahama na sasa hivi yupo Tabata, na aliyemweka Tabata kwenye ule mjengo inasemekana ni moja kati ya mrembo ambaye anamlea hapa mjini, yani ndo anaweka mambo yake sawa. Sasa hizi stories zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na Dulla Makabila. Tumepiga naye story kwenye refresh ya Wasafi TV. Anadai kwamba yeye anatengeneza pesa nyingi sana, haoni sababu yoyote ya kuwa king'asti na kutuweka wazi kwamba kweli ana mwanamke nje ya nchi.
Kila kitu ni mipango, kwa sababu unapokuwa mkubwa lazima uishi mazingira ambayo yanaendana na ukubwa wako. Kweli nje ya nchi na mke wangu yupo nje ya nchi, lakini sio kama ndo mazingira hayo kusema sio king'asi vitu gani, no. Yeah.
Ndo mama ambaye amekufanya umekaa kwenye huo mjengo. Mjengo umepanga au wa kwako umemiliki mwenyewe?
Mjengo nimepanga. Yeah.
Umepanga mjengo juu na chini mzee, nyumba kubwa sana hiyo. Unaishi na madansa wako hapo na watu wako wote wa kazi au peke yako na familia yako tu?
Hamna, niko na wadogo zangu tu wawili. Kuna Mopapi pamoja na Medi Makabila, ndio watu ambao niko nao sasa hivi. Unajua mwanzoni nilikuwa naishi na mwanamke kule Sinza, kwa nilivyohamia kule nikaona tu nikae tuna wadogo zangu sasa hivi tunafanya tu kazi na mambo yanaenda tu vizuri. Mungu anasaidia kiukweli.
Kuna ukweli gani juu ya kuwekwa ndani? Umekuwa king'asti siku hizi mzee. Mjengo huu baba, tuna mashaka.
Sio king'asi Due bwana, hapana, sio king'asi.
Vyanzo vya fedha mpaka unamiliki na kuishi kwenye nyumba hii umeipatia wapi?
Due, nisikiza nikwambie kitu kimoja. Unajue sijajua wewe unachomaanisha. Yaani mimi naona kama unanizunguka hivi Due, yani kama kuna ukweli hivi au uongo ambao umetengenezwa huko Due unataka ufikishe. Unajua Due, unajua hii media mwanangu hapo Wasafi TV media ambayo inaaminika. Kwa hiyo kitakachosemwa hapa Due au utakachoniuliza, kwa sababu kuna swali lina mada ndani yake. Unachoniuliza Due watu wanakipitisha mwanangu. Alafu nakuwa so fresh.
Na mimi ninachokiuliza, nataka nikutambue kama msanii wa Kisingeli wa kwanza ambaye anaishi vizuri, aishi kama panya, anaishi kama mtu fulani hivi. Fedha umepata wapi?
Due sikiliza, mimi nafanya kazi ndugu yangu. Au mimi nafanya kazi Due, nafanya kazi napata hela. Umeona, hata kama sifanyi sasa hivi kazi kwa ajili ya mambo ya corona ni, lakini before nilifanya kazi na watu tukameki. Sawa leo mwanamke wangu ana hela, sikatai. Sawa, ana hela na mimi pia nina hela zangu. Yeah, ni hivyo.
Majibu ya Tanzania watakuwa wameyapata. Makofi kwa bibi yake Dulla Makabila kwa kukuweka hapo ulipo.
Mashabiki zangu niwaambie tu kwamba msanii wao na akili, pesa unaoipata unaonichangia kutazama video zangu YouTube, pesa ambayo wanaingia kwenye show zangu, ndio hiyo ambayo naitumia kwenye kuendesha maisha yangu.